Al-kafanu wal-khuruju bil-jinaza, bid'a katika sanda, wal-khuruju bil-jinaza, na wakati wa kutoka na jeneza kumsindikiza mayit. Anasema bid'a 37, naqlu al-maiti ila amakin ba'idatin lidafnihi inda quburi as-salihina ka ahli al-bayt wa nahwihim. Naqlu al-maiti, kumhamisha na kumsafirisha mayit, ila amakina baida, kumpeleka sehemu za mbali, lidafnihi, kwa lengo la kumzika, inda kuburi salihin, katika makaburi ya waja wema, ka ahli albaiti wa nahwihim, mfano makaburi ya ahli albait, kwamba pale kuna makaburi ya ahli albait, kuna makaburi ya Hasan na Hussein, au kuna kaburi la Hasan na Hussein, au familia ya Hasan au familia ya Hussein katika ahlul bait. Si lazima wawe wale maimamu 12, bali watoto wao Muhammad ibn al-Hanafiya na wengineo, Nafisa. Haya ni katika mambo ya bid'a, na kwamba maiti anazikwa sehemu aliyofia kama tulivyoona. Bid'a 38, qawlu ba'dihim, ni kauli ya baadhi yao wale wanaosema innal mauta yatafakharuna fi quburihim bil akfani wa husniha. Innal mauta yatafakharun, hakika maiti wanajifakharisha, fi quburihim bil akfan, wakiwa ndani ya makaburi yao kwa sanda, wa husniha, na uzuri wake. Maiti aliyeveshwa sanda nzuri anajifakharisha mbele ya maiti ambaye alikuwa na sanda mbaya. Ah, mzee fulani, hiyo ndiyo sanda waliokuvika watoto wako? Kitambaa gani hicho? Koshbo. Angalia sanda yangu mimi. Umeona kitu hicho? Umeona hii kitambaa kutoka Dubai? Wewe umezikwa kwa kitambaa cha Dar es Salaam hicho, viwanda vya Bongo. Maiti hujifakharisha kwa sanda na uzuri wake. Wayualliluna dhalik, na hulijengea hoja hilo na kuliwekea sababu, bianna man kana min almauta fi kafanihi danaa, kwamba yeyote katika wafu yule ambaye katika sanda yake kuna uduni, sanda yake duni kabisa, imenunuliwa kwa bei rahisi, yuairunahu bidhalik, basi humfedhehesha kwa hilo, humfedhehesha, yuairunahu, humfedhehesha maiti wenzake na kumwaibisha. Katika hashia anasema al-Allama al-Albani rahimahullah, qultu, nimesema ruwiya shay'un min hadha fi ba'd al-ahadith ad-da'ifa, limepokelewa jambo mithili ya hili katika baadhi ya hadithi dhaifu. Wa aqrabuha ila huna, na ile ambayo yakaribiana na haya tunayoyataja hapa, hadithu Jabir, ni hadithi ya Jabir kwamba eti amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahsinu kafana mautakum, zifanyeni nzuri sanda za maiti zenu, fa innahum yatabahawna, kwani maiti wanafakharishana, wayatazawaruna biha fi quburihim, na wanazuriana wakiwa wamevaa sanda hizo katika makaburi yao. Rawahu ad-Dailami wa fi sanadihi jama'atun lam a'rifhum, hadithi mawdu' kama alivyotaja Ibn al-Jawzi katika al-Mawdu'at, haina asli. Na tuliona kwamba Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu alitaka azikwe au avalishwe sanda kwa kitambaa kilichokuwa kimetumika, Akasema walio hai wanahitaji zaidi nguo mpya kuliko waliokufa. Maneno ya nani haya? Ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Bid'a 39 anasema rahimahullah, kitabatu ismi almaiti wa annahu yashhadu shahadataini, kuandika jina la mayit, kuandika jina la mayit ima kwenye karatasi au kwenye kitambara. Wa annahu yashhadu shahadataini, na kwamba maiti huyu anashuhudia shahada mbili, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wa asma'i ahli albayt alayhim assalam, na kuandika majina ya ahli albayt biturbati alhusaini alayhi salam in wujidat, kupitia udongo wa Karbala, wa turbati alhusain alayhi salam in wujidat, kama utapatikana, kutumia udongo ule yakaandikwa majina ya asma ahli albadr ahli albayt, na likaandikwa jina la mayit kupitia ule udongo wa mahala alipouliwa Hussein, udongo wa Karbala, ukatiwa maji ukaroweshwa, alafu ukawa unaandikiwa jina la marehemu kwenye sanda au kwenye karatasi. Wa ilqau dhalika fil kafan, na kuliweka hilo katika sanda. Na haya anayafanya mashia, Shia Imamia, kama ilivyotajwa kwenye kitabu chao Miftahul Karama, mjalid wa kwanza ukurasa wa 455 mpaka 456. Bid'a ya 40, kitabatu du'ain ala al-kafan, kuandika dua juu ya sanda, dua yoyote ile, kuandika dua juu ya sanda ni katika mambo ya bid'a. Bid'a ya 41, tazyinul jinaza, kulipamba jeneza, kulipamba ikawa limepambwa, limetiwa nakshi, limechorwa chorwa, limewekwa juu yake kitambaa au shuka yenye Ayatul Kursi, Ayatul Kursi ambayo imeandikwa kwa wino wenye mapambo mithili ya maji ya dhahabu. Baadhi ya mashuka inakuwa ni meusi na maandiko au maandishi ya ile aya inakuwa ni ya rangi ambayo ni musakharaf, yenye kupendeza, mithili ya dhahabu, maji ya dhahabu, kama vile imeshurubishwa maji ya dhahabu. Ayatul Kursi, au ikawa imewekwa Ikhlas wa audhatain na Ikhlas, jishuka lile ambalo hupatikana katika baadhi ya misikiti. Wengine wanaliweka katika sehemu yao ile ya miharabu yao ambao hupanda khatibu akatoa khutba, unajishuka pale linakuwa linaanguka chini. Misikiti ya makhurafi huweka vitu kama hivyo. Bid'a ya 42 anasema hamlu al-a'lami amama al-jinaza, kubeba bendera mbele ya jeneza. Haya tunayaona kwa masufi, kuna jibendera kule mbele, jibendera la kijani limeandikwa Ayatul Kursi, rangi ya kijani na nyeupe nyeupe, analishika mtu kwa khushui na unyenyekevu, hasa Kadiria, likawa liko mbele ya jeneza. Bid'a. Bid'a 43 anasema wad'u al-imama ala al-khashaba, kuweka kilemba. Wad'u al-imama ala al-khashaba, kuweka kilemba juu ya al-khashaba. Khashaba ni mbao ya jeneza. Mambo ya bid'a si yote ambayo yanapatikana makwetu, yako baadhi hupatikana sehemu fulani kwa wingi, na mengine hupatikana sehemu nyingine, na mengine hayapatikani sehemu nyingine. Anasema wayulhaqu bihi tarbush, na hupewa hukumu Ya bid'a hii ya kuweka kilemba juu ya khashaba, kuweka tarbush. Hiyo tarbush eh? Tarbush mnajua kofia ikoje? Wanavaa sana wa Misri, na kwa rangi nyekundu kwa wao, na ina kama kijiuzi kinaanguka hivi cheusi, tarbush. Wa iklilu al-arus, na iklil taji. Mabwana harusi kule bara Arabu wanavalishwa mithili ya taji. Iklil ni taji, iklilu al-arus taji ya bwana harusi. Wa kullu ma yadullu ala shakhsiyati al-mayit, na kila kile ambacho kwamba kinajulisha juu ya shakhsia aliyokuwa nayo mayit. Kama mayit alikuwa akipenda kuvaa tarbush, basi wanaweka tarbush. Maiti huyu marehemu huyu alikuwa akipenda kuvaa vilemba, tunaweka kilemba na rangi ya kilemba chake. Maiti huyu alikuwa akipenda kuvaa kepu, tunaweka kepu. Na mfano masala kama haya. Yote hayo ni mambo ya kibidaa. Bid'a 44 anasema rahimahullah, hamlu al-akalil wal-as, kubeba akalil, crowns. Akalil taji, mataji, aklil moja, akalil wingi wa aklil. Wal-as aina ya maua tulishawahi kuyazungumzia. Wazuhur na maua mengine. Wa surati almaiti amama aljinaza, na picha ya marehemu mbele ya jeneza kama wanavyofanya manasara. Ukisafiri barabara ya Morogoro Road au barabara hii ya barabara ya Tanga, mara nyingi maiti zile zinazopelekwa Moshi utakuta kwenye kosta, ukiwa unapishana na kosta imebeba marehemu, unajipicha pale marehemu limewekwa. Haya mambo wanayafanya manaswara, Mayahudi na Wakristo, lakini baadhi ya Waislamu leo hii nao wanayaiga haya. Bid'a 45 anasema rahimahullah, dhabhu al-khirfan inda khuruji al-jinaza tahta atabati al-bab. Khirfan wingi wa neno kharuf, kondoo. Dhabhu al-khirfan, kuchinja kondoo, inda khuruji al-jinaza, wakati wa kutoka jeneza, tahta atabati al-bab, chini ya kizingiti cha mlango. Jeneza latolewa, jamani, haya kondoo awekwe. Anachinjwa kondoo kwenye kizingiti cha mlango ambao atatolewa marehemu kupitia mlango huo. Haya ni katika mambo ya bid'a. Anasema rahimahullah, wa i'tiqadu ba'dihim annahu idha lam yaf'al dhalika mata thalathatu min ahli albayt. Nakuwa ni ushirikina sasa huu. Na kuitakidi baadhi yao annahu idha lam yaf'al dhalik, kwamba asipofanya hivyo nani? Wali wa maiti, kama ni baba au wali yoyote wa maiti, ana maiti huyu anayemzika na ana ndugu wa maiti huyu. Annahu idha lam yaf'al dhalik, kwamba asipofanya hivyo wali wa marehemu, mata thalathatu min ahli almayit, basi wataendelea kufariki watatu katika watu wa maiti huyo, ndugu wa maiti huyo watakufa na wengine. Bid'a ya 46 anasema hamlul khubzi wal khirfan, kubeba mikate, wal khirfan na kondoo, amama za mbele ya jeneza. Utakuta watu wamebeba mikate wana kondoo wao, wadhabhuha, na kuwachinja hao kondoo, baada dafni, mara tu baada ya kumaliza kuzika, watafriquha ma'a al-khubz, na kugawa nyama ya ile kondoo kule makaburini baada ya kuzika pamoja na mikate. Hili kama litafanyika huku basi mazishi yatajaa watu. Yaani bidaa hii ikifanyika huku kwa watu wa Afrika, Basi watamiminika watu makaburini. Si kwamba wanamiminika wanafuata qirati zile alizozisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafuata khubz na nyama ya kondoo. Bid'a 47 anasema rahimahullah, i'tiqadu ba'dihim anna aljinazata idha kanat salihatan khaffa thaqluha, kuitakidi baadhi yao kwamba jeneza idha kanat salihatan, kama litakuwa jema, yani mwema aliyemo ndani ya jeneza hilo, kama atakuwa mwema yule mayit, khaffa thaqluha ala hamiliha, litakuwa ni jepesi kwa wale wanaolibeba, lawa jepesi. Wa asra'at, na litafanywa kwa uharaka kabisa, kwenda kwa haraka, mambo yatamalizika haraka. Wale wabebaji wanasema marehemu wallahi pamoja na kilo alizokuwa nazo, lakini jeneza lake jepesi. Tayari watu wanaanza kuzungumza mitaani, husnul khatima hiyo, husnul khatima hiyo. Haya ni katika mambo ya bidaa. Husnul khatima haipatikani kwa mambo kama haya. Bid'a ya 48 anasema rahimahullah, ikhraju sadaqati ma'a aljinaza, kutolewa sadaka pamoja na jeneza. Jeneza latolewa huku ndugu wa marehemu anatoa sadaka. Haya ni mambo ya bidaa. Kutolewa pesa, kutolewa kitu fulani, kitu fulani yatolewa, sadaka fulani yatolewa kipindi cha kutoka jeneza. Haya yote ni katika mambo ya bidaa. Wa minhu, na miongoni mwa sadaka ambazo hutolewa wakati wa jeneza, isqa'u al-irqasus, al-qasus hii, isqa'u al-irqasus wal-laymun wa nahwihi, ni kuwanywisha watu al-kasusi. Al-irqasus, mara nyingi Waswahili wanaharibu majina, huenda hata al-kasus maana yake ni irqasus, sababu inashabihiana irqasus. Hawa wanaita al-kasus ni irqasus, sababu tulivyorejea katika kamus, arqasus ni mizizi ya mmea ambao hulimwa sana katika nchi ya Syria, Misri, kadhalika katikati ya bara la Asia pamoja na Ulaya hulimwa mti huo. Mizizi yake inasagwa ile akatoa unga. Nadhani hata alkasusi hii ni mambo hayo hayo, na ikatengenezewa kinywaji irqasus. Itakuwa ni hii alkasusi ya mauji. Walaimun, na kuwanywisha watu kinywaji cha laimun. Laimun ima liwe ni limao au juisi ya ndimu au juisi ya limao. Wa nahwihi, na mfano wake. Haya hupatikana bara Arabu, al-irqasus. Bid'a 49, iltizamu al-bad'i fi hamli al-janazati bil-yamin, kujilazimisha kuanza kulibeba jeneza kwa upande wa kulia, kwa upande wa kulia au kwa mkono wa kulia. Ni uanze kulishika na kulibeba kwa mkono wa kulia au upande wake wa kulia. Bid'a ya 50, hamlu aljinazati 10 khatawatin, khatawatin na khutuwatin yote sawa, khutuwatin au khatawatin min kulli janib, kulibeba jeneza hatua 10, min kulli janibin min jawanibiha al-arba, katika kila upande miongoni mwa pande zake nne. Jeneza lina pande nne, yani mkono wa kulia na wa kushoto wake kwa mbele, mkono wa kulia na kushoto wake kwa nyuma ya jeneza. Kwa maana ukashika upande wa kulia kule mbele mara moja, mara 10, hatua 10 ukaacha, ukarudi nyuma yake ukalishika jeneza hatua 10 ukaacha, ukaenda upande wa kushoto kule mbele ukalishika hatua 10 ukaacha, ukarudi nyuma ukashika hatua 10 ukaacha.
Haya wanayafanya baadhi ya watu, tunawaona wanapata tabu, mara kazunguka hivi, mara karudi hivi, anaitakidi juu ya hili. Haya ni katika mambo ya bid'a. Katika hashia anasema Sheikh rahimahullah, wastadalla lidhalika ba'd alfuqaha, baadhi ya wanawazuoni wa fiqhi wakalijengea hoja hilo kwa hadithi isemayo man hamala jinazatan 40 khatwatan, yeyote atakayebeba jeneza kwa hatua 40, kufirat anhu 40 kabiratan, kafarat anhu 40 kabiratan, litamfutia jeneza hilo makosa na madhambi 40 aliyoyatenda, au atafutiwa kufirat anhu 40 kabiratan, atafutiwa madhambi 40. Na hadithi hii sio sahihi, hadithi hii ni maudhu, imetungwa, hakuisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bid'a ya 51 anasema rahimahullahu ta'ala, al-ibta'u fi sayri biha, kutembea na jeneza hilo kwa taratibu, kwa mwendo wa upole. Al-ibta, kutembea taratibu. Fi sayri biha, kutembea katika kutembea nalo, akatembea nalo taratibu. Na tuliona kwamba jeneza hutembea kwa mwendo wa haraka, sio mwendo wa kukimbia na wala si mwendo wa kutembea, baina dhalik. Bid'a ya 52 anasema rahimahullah, at-tazahumu ala an-na'sh, kuminyana, kuliminyania jeneza, kuminyana, kuliminyania jeneza. Watu wakawa wafanya msongamano, huyu ataka alishike, huyu ataka alishike, tazahum, ukafanya muzahama pale, wabebe baadhi wanatembea, wengine wanalishika sawa, lakini kuminyana huko akalifuta. Haya nayo Sheikh amehesabu katika bid'a na amerejesha rejeo lake katika Al-Muhalla ya Ibn Hazm Al-Andalusi rahimahullah. Kwenye hashia anasema thumma rawa an Qatada, Ibn Hazm huyo, kisha akapokea kutoka kwa Qatada amesema shahidtu jinazatan fiha Abu Siwar, nilihudhuria moja ya jeneza akiwemo ndani yake Abu Siwar ambaye ni Hurayth bin Hassan Al-Adawi, Hurayth bin Hassan Al-Adawi. Fazdamu ala sariri, wakaminyania jeneza. Faqala Abu Siwar, akasema Abu Siwar, atarawna haulai afdala au ashab, atarawna haulai afdala au ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, je, mnaonelea hawa wanaominyana kuliminyania hili jeneza ni bora zaidi au masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kana ar-rajulu minhum idha raa mahmalan hamal, alikuwa mtu katika wao masahaba akipata upenyu wa kubeba anabeba, wa illa, na akikosa upenyu wa kubeba i'tazala, anakaa kando, wala yu'dhi ahada, wala hamuudhi yoyote. Anakusudia kwamba masahaba walikuwa hivi, na masahaba ni bora kuliko hawa wanaominyana kuminyania nini? Kuminyania jeneza. Hawa ni bora au masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabu ni kwamba ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi. Basi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja wao alikuwa akipata sehemu ya kuingia kubeba, anaingia na anashika jeneza anabeba. Hakupata haminyani. Na wengi twalifanya hili sisi, hatukuwa tukifahamu kwamba ni bid'a, na masahaba wa Mtume ni bora kuliko sisi alayhi salatu wassalam wa radiyallahu anhu. Bid'a ya 53 anasema rahimahullah, tarku al-iqtirabi min al-jinaza, kuacha kulikurubia jeneza, nayo ni bid'a. Kwa hutaki kuwa karibu na jeneza, wajitenga nalo wakaa nalo mbali. Bid'a ya 54 anasema rahimahullah, Tarku al-insati fil jinaza, kuacha kunyamaza kimya katika jeneza ni bid'a. Kuzungumza kwenye bid'a, kwenye jeneza ni bid'a. Hadha an-nass yashmalu raf'a as-sawt bidhikri kama fi al-faqrati ba'daha. Maelezo haya huingia kadhalika kuinua sauti kwa adhkari. Sio kwamba ukiambiwa kuacha kunyamaza kimya kwa maana acha mazungumzo, labda dhikri yafaa. Sheikh anasema hata kuinua sauti kwa dhikri pia huingia katika bid'a. Watahaddatha an-nas ba'dihim ma'a ba'd, na kule kuzungumza kwa watu baadhi yao kuwazungumza wengine, wakawa watu wanapiga story. Yote hayo ni katika mambo ya bid'a. Sunna ni kunyamaza kimya. Ish ipi? Tarku al-insati fi al-jinaza, kuacha kunyamaza kimya, kuacha kunyamaza kimya. Idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, na mnyamaze. Tarku al-insat, kuacha kunyamaza kimya. Kinyume chake maana yake nini? Kuacha kusema, maana yake ni kusema. Watakiwa unyamaze, umeacha kunyamaza maana yake wasema. Ukiacha kunyamaza maana yake wasema. Idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, insat. Bida ya 55 anasema rahimahullah, aljahru bidhikri au biqira'ati alquran au alburda, kudhihirisha dhikri yoyote au kisomo cha Qur'ani, au alburda au kusoma burda, ima ya Busiri au nyinginezo katika nyiradi zao masufi. Ya Busiri ile yenye shirki ndani yake, ya akramal khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamami, au dalail alkhairat, au kusoma nyiradi zinazoitwa dalail alkhairat, dalail alkhairat wa shawariq alanwar, kitabu cha al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Suleiman al-Jazuli Sufi, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Yote hayo ingia katika bid'a. Bid'a ya 56, adh-dhikru khalfa al-janaza bil-jalala, kuleta dhikri nyuma ya jeneza bil-jalala, kwa kusoma nyiradi za jalala. So wa kigogo, jalala ni kitabu, kigogo tunamuita dalala, tunaweka dad. Jalala hiki ni risala ya adhkar na nyiradi za Abdul Qadir Al-Jailani, dhikri za bid'a ambazo hazina ithbat. Inaitwa Al-Jalala, ni kitabu cha adhkar cha Abdul Qadir Al-Jailani, kimenasibishwa kwake. Wa ila Abdul Qadir Jailani wanasema ni katika Ahlus Sunna, ana baadhi ya makosa kama alivyotaja Sheikh Rabi' katika baadhi ya risala zake hafidhahu Allah Ta'ala, na ni mshafi wa kimadhhab. Katika yaliyoandikwa kwenye Aljalala, Allahumma inni as'aluka bil alif alqa'im alladhi laysa qablahu sabiq, ay Allah takuomba bil alif alqa'im, kwa alifu iliyosimama, alladhi laysa qablahu sabiq, ambayo haijatanguliwa na herufi yoyote.
Mfano wa maneno kama hayo kwenye aljalala, adhkari hizo, na kila tariqa ina adhkari zake. Mfano Shadhilia wana adhkari zao, wakisoma Shadhilia adhkari zao huelewi wanachokisoma nini, na wanakuwa na spidi na wanasoma kwa sauti ya mtu mmoja, kama nishawahi kuwasikia mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Shawasikia sisi kule Kisutu, mwanzo mpaka watu wamalize kuzika, wao adhkari zao tu, sijui wanasoma kitu gani. Haya yote hayapo. Na Kadiria nao wanadhikiri, kibeba jeneza lile mpaka walifikisha huko, dhikri tu. Juzi kuna mmoja amenirushia kipande cha maneno ya mmoja katika Kadiria akitetea dhikiri ya kukohoa. Dhikiri haitwi dhikri, inaitwa dhikiri. Kuna tofauti baina ya dhikri na dhikiri. Wanasema dhikiri kwa kule Magunyani ni vitimbi, dhikiri ni vitimbi. Na kweli wana makadiria wana dhikiri kwamba kuna anasema hii hamza ni katika herufi, anasema herufi za uwazi wa moyo, ameziita hivyo. Hii tunakubaliana kwamba hamza ni herufi ya uwazi wa moyo, wanajibu wale ndio. Sasa herufi ya uwazi wa moyo, wewe maana yake waelewa ndio nini herufi ya uwazi wa moyo? Kwamba ukitamka moyo wa wazi, kwamba moyo umefunguka. Sikumbuke bado niko nayo nimeifuta.
Alifu na ha tukubaliana kuwa ni harfu za uwazi wa moyo. Kama ilikuwa ni harfu za uwazi wa moyo, ndio maana zikawa zinapigwa kwenye koo, na hizi zimetokana na jina la Allahu Allah. Allah. Alifu ya mwanzo ukiichukua ukiweka na mwisho itakuwaje?
Alifu ya mwanzo ukichukua kitu ya mwisho inakuwa ha ha. Dalili ya kufaa kudhikiri. Basi watu wamemzunguka kadiria wenzake. Allahu almusta'an. Hawezi kuipata ladha ya sunna ambaye hakuishi katika bidaa. Kama alivyosema Umar ibn al-Khattab, hatopata ladha ya Uislamu ambaye hakutoka kwenye jahilia. Nyinyi mnaomzaliwa masalafi, mzaliwa babako salafi, huipati ladha ile salafia mpaka uwe umetoka katika al-khurafati wal bid'ah. Naam. Wale kutoka kwenye maandamano nini, wanaona ladha ya kuwa kwenye sunna. Maandamano ya wapi alikuwepo, siku cha wapi alikuwepo, lile nayo alikuwepo, asa ameingia kwenye salafi, ndio anapata ladha ile Uislamu sahihi. Kweli si kweli? Anasema adh-dhikru khalfa al-janaza bil-jalala au al-burda au ad-dalail wal asma' al-husna. Al-asma' al-husna ima tayib al-asma' au kadha. Na haya yanafanywa na masufi, na bahati mbaya wanajinasibu na madhehebu ya Imam Shafi'i kwamba wao ni mashafiia, lakini tuna maneno hapa ya Al-Imam An-Nawawi ambaye ni kiongozi mkuu katika madhehebu ya Shafi'i, anayasema hivi kama alivyoandika kwenye kitabu chake Al-Adhkar. Al-Imam An-Nawawi ana kitabu kinaitwa Al-Adhkar, kipo kwenye mjaladi mmoja ukurasa wa 203. Anasema hivi Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, anasema rahimahullah, wa'lam anna as-sawaba wal-mukhtara wama kana alayhi as-salafu radiyallahu anhum. Masufi sisi tukitaja mambo ya salafi wanatuonyesha vidole, salafi salafi. Imam Nawawi pia naye anawataja masalafi, na yeye ni mshafi wa kimadhehebu. Wa'lam, jua, anna as-sawaba wal-mukhtara, kwamba lililo sawa na lililochaguliwa na watu wa madhehebu ya Kishafii, wama kana alayhi salafu, na yale waliokuwa nayo masalaf, yani wema waliotangulia. Asukutu fi hali sairi ma'a aljinaza, ni kunyamaza kimya wakati wa kutembea na kulisindikiza jeneza, kunyamaza kimya. Hili ndilo jambo ambalo ni mukhtar, lililochaguliwa, na ndilo jambo la sawa, na ndilo jambo waliokuwa nalo wema waliotangulia. Nani akasema hivi? Al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i rahimahullah. Sasa hawa ambao tunawasikia wakienda kuzika wanaleta maneno tofauti, wengine wanaleta zile adhkari zaidi, adhkari zaidi ziletwa kwenye makaburi au wakati wa kusindikiza maiti. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shasikia la ilaha. Unaweza kama mtu atoka usingizini anadhani kwamba Eid imefika, kalala kaamuka pap, Allahu akbar, imepitwa na Eid. Ni jeneza lapelekwa. Au la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha. Tena kuna mmoja anakuwa ni kinara. Hoja yao kwamba tukinyamaza kimya watu watapiga story. Sasa twawalazimisha waache story. Hii sasa ndo rai kwenye dini. Wewe waleta rai kwenye dini ambayo haitakikani. Imam Nawawi huyu hapa Mshafi'i anasema wa'lam anna as-sawaba wal-mukhtara wama kana alayhi as-salafu radiyallahu anhum as-sukutu fi hali as-sayr ma'a al-janaza fala yurfa'u sawtun, isiinuliwe sauti yoyote, biqira'atin, wa kusoma Qur'ani, wala dhikrin, wala kuleta dhikri yoyote, wala ghairi dhalika, wala yasiyokuwa hayo. Watu wote wanyamaze kimya. Maneno ya Imam Nawawi Mshafi'i. Daraja lake Imam Nawawi kwenye madhehebu ya Kishafi'i ni nani? Ni sheikh wa kimadhehebu, anaitwa Sheikhul Madhhab, sheikh wa madhehebu ya Imam Shafi'i. Anasema wal hikmatu fihi dhahiratun, na hikma ya hili mbona iko wazi. Wa hiya annahu askanu li khatirihi wa ajma'u li fikrihi fima yata'allaqu bil jinaza wa huwa al-matlubu fi hadha al-hal. Na hikma ya hili iko wazi nayo, annahu askan, kwamba hili la kunyamaza kimya, askanu li khatirihi, ndilo ambalo lina msaada mkubwa kwa khatiri ya huyo msindikizaji, moyo wake utulizane, bali yake itulizane. Wa ajma'u li fikri, na hili lamjumuisha fikra zake zote, kwamba hubaki fima yataallaqu biljinaza, hukaa na kutafakari yale yanayohusu mazishi na majeneza, kifo na mengineyo. Kinyamaza kimya, kila mmoja pale akili yake itajumuika kufikiria lile jambo ambalo limemsibu ndugu yake. Wa hadha wa huwa almatlub, na hili ndilo ambalo la takikana fi hadha alhal, katika hali hii. Fahadha huwa alhaqu, hii ndiyo haki. Imam Nawawi anasema hivyo. Wala taghtarra bikathrati man yukhalifuhu, wewe usidanganyike. Anakuhusia Imam Nawawi, anakwambia usidanganyike, usighurike kwa wingi wa wale wanaokhalifu haki hii. Kwa nini msidanganyike? Imam Nawawi anakujibu, faqad qala Abu Ali al-Fudail ibn Iyad, anajenga hoja, anastadili na maneno ya salaf, kwani alishasema Abu Ali al-Fudail ibn Iyad. Anasemaje Fudail ibn Iyad radhiyallahu anhu? Anasema ma maanahu, maneno ambayo maana yake ni hivi: ilzam turuqa alhuda, lazimiana na njia za uongofu, wala yadhuruka qillatu salikin, na wala usidhurike na kutishika kwa uchache wa wenye kupita katika njia hiyo, lisikutishe hilo wala lisikudhuru. Wa iyaka wa turuqa dhalala, na kutahadharisha na njia za upotevu. Wala taghtarra bikathrati alhalikin, wala usidanganyike na wingi wa wanaoangamia, usihadaike. Maneno mazuri ya Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo hakuna adhkar, watu waende kimya kimya.
Kimya kimya. Na hili wanalifahamu kwamba ndivyo ilivyo, basi tu ni inadi wanafanya. Waila tusikia maneno kutoka kwa baadhi ya watu, hususan na kina mama, wanapokatazwa katika masherehe yao ya harusi kwamba wasifanye yale yanayokiuka sharia katika sherehe. Sasa inakuwaje harusi kimya kimya, harusi kimya kimya kama msibani? Kumbe msibani watu wanakuwa kimya kimya. Mshasikia haya maneno? Kimya kimya kama kuna msiba. Kumbe msibani watu kimya kimya, ndiyo sharia. Bid'a ya 57, alqawlu khalfaha, kusema nyuma ya jeneza, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu anna Allah yuhyi wa yumit, mpaka mwisho wake, wa huwa hayyun la yamut, subhana man ta'azzaza bil qudra. Utakasifu ni yule ambaye ta'azzaza bil qudra, kapata izza au ana izza kwa uwezo aliokuwa nao, wal baqa, na kwamba yeye ndiye mwenye kubakia, wa qahara al ibada bil maut, na akawateza nguvu waja kwa kifo, hawawezi kukikimbia, wal fana, na kwamba watakwisha tu. Ametakasika huyo man ta'azzaza bil qudra wal baqa wa qahara al ibada bil maut wal fana. Maneno yote haya hayafai kuyaleta katika jeneza kwa mujibu wa haya tuliyosoma kutoka kwa al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Bid'a ya 58, as-siyahu khalfa al-jinaza, kupiga ukelele nyuma ya jeneza. Istaghfiru lahu yaghfiru Allahu lakum. Kwamba kuna mtu mmoja nyuma huko anapiga ukelele kuambia watu astaghfiru lahu, muombeni msamaha, yaghfirillahu lakum, Allah akusameheni na nyinyi. Wanasema wale wanaosindikiza, Allahumma ighfir lah, Allahumma ighfir lah, Allahumma ighfir lah. Yote haya ni katika mambo ya bid'a. Bid'a ya 59, as-siyahu bilafdhi. Bid'a ya 59, kupiga ukelele mmoja wao kwa kusema Fatiha inda almururi biqabri ahadi salihin, pale wanapopita katika kaburi la mmoja wa waja wema. Wa bimafariqi turuq, na wanapopita katika sehemu yenye njia panda, wakipita sehemu kwenye njia panda, Fatiha, wanasoma Fatiha. Bid'a ya 60, anasema qaulu almushahidi liljinaza, ni kauli ya yule anayelishuhudia jeneza likipita husema maneno haya: alhamdulillahi alladhi lam yaj'alni min as-sawadi al-mukhtaram. Alhamdulillahi alladhi, sifa zote njema anastahiki Allah ambaye lam yaj'alni, hakunijalia mimi, min as-sawadi al-mukhtaram, miongoni mwa waliofariki. As-sawadi al-mukhtaram ni yule aliyefariki au watu waliofariki. Unasema kilugha takharrama al-mautu al-qauma, takharrama al-mautu al-qauma, yani mauti yamewaangamiza watu wengi, mauti yamewafisha watu wengi. Kwa hiyo as-sawadi al-mukhtaram, kikosi cha waliohaliki, waliofariki. Dhahir ndio maana maneno haya. Bid'a ya 61, اعتقاد بعضهم أن الجنازة إذا كانت صالحة تقف عند قبر الولي عند المرور به على الرغم من حامليها. Kuitakidi baadhi yao anna aljinazata, kwamba eti jeneza idha kanat salihatan, litakapokuwa ni jema, yani mwema aliyekuwepo ndani yake, taqifu inda qabri alwali, lenyewe lasimama katika kaburi la wali, inda almururi bih, pale ambapo litapitishwa katika kaburi hilo, ala rughmi min hamiliha, hata kama hawataki waliolibeba, lasimama kwa lazima. Hii ni dalili kwamba hakuna mawalii kwenye makaburi ya Kisutu wala hakuna masharifu. Kwa nini? Sababu majeneza yanapita wala hayasimami, na huenda baadhi ya wakati likapitishwa kwenye makaburi yanaodhaniwa kwamba walikuwa ni masharifu na wala halisimami, ikiwa ni kweli hii itikadi yao. Wahasha. Tumeelewana vizuri hapo kwamba kaburi lenyewe, yani jeneza lenyewe lasimama, nyinyi mwalipeleka kwa sababu kusema ala rughmi min hamiliha, yani licha ya kukataa kwa wale wanaolibeba hilo jeneza. Sisi tunataka tulipeleke jeneza la Goma, twang'ang'ana nalo, ima lamsalimia marehemu au lamsalimia alwali au kadha.
Alafu huko ndo wali atake sasa aliachilie jeneza la pita. Haya ni katika mambo ya bid'a. Bid'a ya 62, alqawlu inda ru'yatiha, kauli ambayo husemwa na baadhi ya watu wanapoliona jeneza, hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, haya ndiyo aliyotuahidi Allah na mtume wake. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, na amesema kweli Allah na mtume wake. Allahumma zidna imanan wa taslima, ewe Allah tuzidishie imani na kusalimu amri. Na hili limenasibishwa, lakini kuna hadithi imeegemezeshwa haya maneno, lakini hadithi hii sio sahihi, ni hadithi munkar. Mwanzo wake inaanza almautu faza'un, mauti ni mfadhaiko, ni fazaa. Fa idha raaitum aljinaza, basi mtakapoona jeneza lapitishwa, faqumu, simameni, wakulu, na mseme, hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu allahumma zidna imana wa taslima. Haikuthibiti hii, kwa hiyo ni bid'a kuyasema haya maneno. Bid'a ya 63, ittiba'u almaiti bimijmara. Hapo imeandikwa bimajmara, sawa sawa ni kwa kasra ya mim, bimijmara. Ittiba'u bimijmara, kumsindikiza maiti bimijmara, kwa chetezo. Mijmara ni kitu kinachowekewa kaa la moto ambalo hutiliwa ndani yake bakhur, udi au ubani, bakhur. Kwa chetezo, tukawa tunamsindikiza maiti, tuna chetezo. Au pia mijmara ina maana ya udi wenyewe ambao watu hujifukiza kwao kupitia udi huo. Kwa yote mawili yameingia hapo kwamba hayafai, ima chetezo chenye udi au udi ule wa kijiti tumeweka mbele tuna nao makaburini, yote haya hayafai, ni katika mambo ya bidaa, na huenda yanafanywa na Wahindi haya. Bidaa ya 64, at-tawafu bil jinaza haula al-adriha. Bidaa ya 64, kutufu ila hali watu wamebeba jeneza, haula al-adriha, pembezoni mwa makaburi, watu wakawa wanayatufu na kuyazunguka makaburi, yani adrihat al-awliya, wanakusudia makaburi ya mawalii. Tunakwenda kumzika maiti wetu, tumepita sehemu kuna makaburi ya mawalii ya masharifu, basi tuzunguke kwanza pale, tuzunguke alafu ndo tukamzike maiti wetu. Hili nalo halipo katika mambo ya bid'a. Bid'a ya 65, anasema rahimahullah, at-tawafu biha haula al-bayt al-atiq sab'a, kutufu na kuzunguka nalo jeneza pembezoni, kulizunguka au baitul atiq, kuizunguka al-Kaaba sab'a, mara saba. Jeneza lao wanazunguka kwenye Kaaba mara saba, wanafanya tawafu. Hili nalo halipo kisheria. Bid'a ya 66, yamu bil janaiz ala abwabi al masajid, kutangaza misiba na majeneza ala abwabi al masajid, wakiwa watangazaji wako katika milango ya misikiti. Hilo nalo ni katika mambo ya bid'a. Bid'a 67, idkhalu al-mayt min bab ar-rahma fi al-masjid al-aqsa wa wad'uhu bayna al-bab was-sakhra واجتماع بعض المشايخ يقرؤون بعض الأذكار. إدخال الميت من باب الرحمة، kumuingiza mayit min bab الرحمة, kupitia mlango unaoitwa babu الرحمة fi al-masjid al-aqsa, uliopo katika Masjid al-Aqsa, na mlango unaitwa babu الرحمة katika Masjid al-Aqsa Palestina, ambao waliufunga Mayahudi takriban miaka 16, Waislamu hawaingii kufanya ibada miaka 16 takriban, katika vipindi hivi vya karibuni au miaka hii ya karibuni. Unaitwa Babu Rahma, uko upande wa ngome ya upande wa mashariki ya msikiti wa Masjid al-Aqsa, upande wa mashariki. Una urefu wa mita 11 takriban na senti kadhaa, sentimita kadhaa. Wanasema ndio mlango alioingilia Heraklu aliposhinda vita vyake Kuwashinda wa Fursi. Heraklu yule wa Roma alipowashinda wa Fursi alikuja kuingia katika mlango huo Babu Rahma. Na iko milango mingine, lakini ulioshuhurika ni Babu Rahma, kuna Babu Tauba na kuna babu kadha. Kama vile katika Masjidul Haram kuna Babu Jibril, kuna Babu Salam katika nini Masjid an-Nabawi. Wa wad'uhu baina al-bab was-sakhra, na kuliweka jeneza baina ya mlango na lile jabali na lile jiwe iliyopo katika msikiti wa Baitul Maqdis. Wajtima'u ba'd al-mashayikh, na kukusanyika baadhi ya mashekhe, yaqrauna ba'd al-adhkar, wakakusanyika hapo wakasoma baadhi ya nyiradi. Kwa hiyo bid'a hizi ni katika bid'a zilizokuwa zikifanyika Palestina. Ndio pale tukasema baadhi ya bid'a zafanyika sehemu nyingine, sehemu nyingine hazipo. Bid'a ya 68 anasema rahimahullah, ar-ritha'u inda huduri al-jinaza fi al-masjid qibla as-salah au qabla as-salati 'alayha au ba'daha wa qabla raf'iha au 'aqiba dafni al-mayt 'inda al-qabr. Ar-ritha, ritha kumfanyia ritha mayit. Mashairi yana agharad, yana malengo yake. Sehemu ya malengo yake ni ar-ritha. Ar-ritha iko ritha ala al-ashkhas, ala al-ulama, kuna ar-ritha ala al-mudun. Ritha yani ni mshairi anatoa hisia zake kwa maneno ya kishairi kuonesha huzuni zake au hisia zake, ima kwa mji ambao umetekwa kama vile Palestina, Baitul Maqdis al-Muhtalla, au Spain, Andalus, jinsi ilivyokuwa mwanzo na wanawazuoni waliotoka hapo. Miongoni mwa waliotoka hapo kina Ibn Battal, kina Ibn Rushdi al-Hafid, kina al-Imam al-Qurtubi mwenye tafsiri ya Qur'an adhim. Al-Imam al-Qurtubi imemtoa Andalus, Ibn Hazmi, wanazuoni wakubwa katika mji wa Qurtuba, katoka Imam Qurtubi Qurtuba. Kuna mji wa Jayan, Balansia na miji mingineyo ambayo imetoa wanazuoni wakubwa. Sasa hali iliyokuwa mwanzo na ile hali anayoizungumzia mshairi, mfano Abul Baqa akizungumzia Andalus katika mashairi yake. Kwa hiyo wanaambiwa mashairi ya Abul Baqa dhidi ya au juu ya Andalus na huzuni zake ni rithau ala Andalus. Akasema maneno mengi Abul Baqa, likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, bait mashhur, fala yugharra بطيب العيش إنسان هي الأمور كما شاهدتها دول من سره زمن ساءته أزمان. Mpaka mwisho wa mashairi yake akasema mwisho kabisa, limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi imanun wa ihsan. Aina Balansia, asema aina iko wapi Balansia, iko wapi sukadha, aina Jayan, iko wapi Jayan, aina Qurtuba Darul Ulum, iko wapi Qurtuba leo hii ambao ulikuwa ni mji wa ilmu ukatoa wanawazuoni kina al-Imam al-Qurtubi. Aina Qurtuba, iko wapi leo hii Qurtuba? Kwa hii ni rithaa ala al-mudun. Kwa pia kuna rithaa ala al-ashkhas. Ibn Uthaymeen alipokufa wako waliozungumza kimashairi kumzungumzia Ibn Uthaymeen. Alipokufa Ibn Baz wako waliozungumza mashairi kumzungumzia Ibn Baz, rithaa. Alipokufa al-Imam Ibn Kathiri wako waliotunga mashairi kumzungumzia Ibn Kathiri. Katika waliosema juu ya Ibn Kathiri, walau khulita ma'u al-madami' bid-dima lakana qalilan fika ya Ibn Kathiri, au kama qalu, lau yangelichanganywa maji ya macho, maji ya macho yangelichanganywa, yani machozi, maji ya macho ni machozi, yangelichanganywa na damu ili yawe mingi, Bado haya yangelikuwa machache kwako wewe ewe Ibn Kathiri. Yani watu wamelia machozi yao yakachanganywa na damu, bado pia yangelikuwa machache juu ya watu kukulilia wewe Ibn Kathiri kwa kuondoka kwako. Tufahamiana vizuri. Kwa Sheikh anasema arrithau inda huduri aljinaza, na Sheikh Albani pia ana mashairi yake yametungiwa baada ya kufa kwake. Ritha, yani anazungumzia juhudi zake, mwanazuoni huyu alikuwa kadha, alikuwa kadha, ritha. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alifanywa ritha na sahaba Hassan bin Thabit. Amesemaje Hassan? Nani anakumbuka? Alisemaje? Baada ya nafikiri kabla ya kufa, kwamba mzuri kama wewe hajawahi kuonekana na macho yangu, wa mithluka lam talid an-nisa au ajmala minka lam talid an-nisa, na mzuri kukushinda wewe hawajazaa kina mama. Amesemaje katika aliyosema, ya laitani subihtu summa al-aswadi auqimu ba'daka fil madinati ba'dahum ya laitani subihtu summa al-aswadi, hivi nitawezaje kuishi Madina baada ya kuondoka kwako? Nitawezaje kuishi Madina mimi? Kwenye shairi nyingine sema ya laitani lam uladi, natamani nisingelikuwa nimezaliwa mimi Hassan, yani kuliko kupata majeraha haya kwa kuondoka kwako ya Rasulullah, bora ingekuwa sikuzaliwa. Na kwenye kipande kingine akasema laitani subihtu summa al-aswadi, natamani ningelipewa kabla ile siku ya kufa kwako ile mapema nikapewa sumu ya nyoka nikafa, nikafilia mbali mimi kuliko kushuhudia kifo chako ya Rasulullah. Ya laitani subihtu summa al-aswadi, al-aswad kwa maana al-hayya, nyoka. Ya laitani subihtu, ningelipewa asubuhi na mapema, summa al-aswadi, sumu ya nyoka nikafa. Ritha dhahiri. Sasa Sheikh anazungumzia hii ar-ritha inda huduri al-jinaza, mtu kutoa rithaa yake wakati wa kuletwa jeneza, wakati ule. Hii ni katika bid'a fil masjid kabla salati alaiha, kabla ya kusaliwa jeneza akaja mtu akawa analeta rithaa zake na mashairi yake juu ya aliyekufa, au baadaha, au baada ya kusaliwa akaja mtu akawa anatoa rithaa, wa kabla raf'iha, na kabla ya kuinuliwa jeneza, au aqiba dafni almaiti inda alqabri, au baada ya kumzika maiti pale pale kaburini akasimama mtu akatoa mashairi yake. Haya hayafai, ni bid'a. Baadaye huko uje uzungumze sawa. Dhahir. La 69 anasema rahimahullah, iltizamu hamli aljinaza ala sayyara, kulazimiana na suala la kubeba jeneza katika gari, jeneza likawa liko ndani ya gari labebwa, watashyi'uha ala sayarat, watu wakawa wanalisindikiza jeneza hilo wakiwa wako juu ya magari yao. Na hili ni kwa majeneza ambayo yako mjini, lakini majeneza ambayo kwamba labda majeneza nini, makaburi ambayo yako, lakini kama makaburi yako nje ya mji mathalan, kuna kipande mbali, ni taklifu kwa watu, hakuna ubaya kama tulivyoona katika sadri ya kitabu tulipokuwa tukizungumzia masala haya. Lakini utaweza kutembea kipande kwa miguu kutoka msikiti fulani mpaka makaburini kwa miguu, au la watu wafanye hivyo kama wanavyosema Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala. Bid'a ya 70, hamlu ba'd al-amwati ala arabati al-midfa, kubebwa baadhi ya wafu ala arabati al-midfa, juu ya kifaru. Arabati al-midfa ni kifaru, gari ambalo hubeba mizinga na hutoa mizinga, kifaru. Na hawa ni wale maiti ambao wanahusika na masala ya jeshi au kadha, kwamba alikuwa ni shujaa na alikuwa akitumia vifaru, huyu alikuwa kadha, alikuwa ni mtu mshujaa, basi tunaonyesha ushujaa wake, maiti yake ikawekwa juu ya kifaru au kadha. Haya huenda yako huko Arabuni, lakini Sheikh amelihesabu hili nalo ni katika mambo ya bid'a, kubebwa maiti katika badala ya kubebwa juu ya jeneza akabebwa katika vifaru. Haya yanayohusu alkafan wal khuruj bil jinaza.